Kushare na wewe kitu ambacho inawezekana labda haujakifahamu kuhusu push up. Push up ni bodyweight exercise, ni common. Na huwezi kuwa unafanya bodyweight exercise alafu huwezi kufanya push up, utakuwa mtu wa ajabu sana. Kwa hiyo leo nataka nikuonyeshe jinsi gani push up inaweza ikakujenga na kukupa matokeo na ukakatika kuliko hata mtu ambaye anahudhuria gym kila siku. Kitu cha kwanza kabisa ni lazima ujue kwamba nikifanya push up fulani nina target sehemu fulani. Nikifanya push up fulani nina target sehemu fulani. Kwa sababu push up yenyewe kuna push up inajenga kifua cha chini, kuna push up inajenga kifua cha juu, kuna push up inajenga kifua chote, na kuna push up inajenga mikono, kuna push up inajenga hizi forearm. Kwa hiyo lazima ujue kwamba push up ninayoifanya ina target sehemu gani. Alafu pia ukiachia na hayo mengine yote, pia ni ile push up position, unapiga push up unakaa vipi. Ukaaji pia ni kitu kimoja muhimu sana ambacho ukikosea kidogo unaweza ukachelewesha matokeo au ukapata matokeo ambayo ni tofauti. Kwa hiyo leo nitakuonyesha baadhi ya push up na target zake. Mtu anaweza akawa anafanya push up lakini hajui target yake ni nini. Kwa hiyo leo nitajaribu kushare na wewe baadhi ya push up zina target nini na matokeo yake inakuwaje. Push up ya kwanza kabisa ni incline push up. Incline push up yenyewe ni push up ambayo ina target kifua cha chini. Yaani inafanywa kuna sehemu ambayo huku mbele imenyanyuka kidogo, mwili unakuwa uko chini, hii sehemu inakuwa imenyanyuka upande wa mbele kidogo, pale ambapo unaenda kuweka mikono yako inakuwa imenyanyuka kidogo. Hii ina target kifua cha chini, na kama utaing'ang'ania sana hii push up na ukaacha push up nyingine design zote zote ukawa unafanya hii peke yake, kuna uwezekano mkubwa sana kifua chako kikajaa upande wa chini na kinaweza kikapoteza muonekano, kikawa kinaonekana vibaya. Kwa hiyo ni vizuri ukiwa unafanya push up huwa unachanganya push up ili kupata matokeo na muonekano mzuri wa kifua chako. Kwa hiyo hii ni incline push up. Na unapofanya push up ya aina yoyote, kuna sehemu ambazo unatakiwa uzingatie ni ukaaji. Huwezi kufanya push up ukiwa umekaa hivi au ukiwa umekaa hivi. Hiyo inaweza kukuletea maumivu baadaye ya kiuno na sehemu nyingine za mwili. Kwa hiyo hakikisha kama unafanya push up unanyooka. Na sehemu nyingine ambayo ni ya kuzingatia sana kwenye ufanyaji wa push up ni hii sehemu ya forearm. Watu wengine wanafanya push up, unakuta mtu anafanya push up mkono unaenda hivi au mkono unaenda hivi. Hapo unaweza ukawa unatengeneza injury bila kujua. Kwa hiyo hakikisha mkono wako ni sehemu inanyooka ukiwa unafanya push up. Na usiwe unafanya push up haraka haraka sana. Kama huu sio ufanyaji wa push up kwa ajili ya kujenga misuli. Jitahidi unafanya push up taratibu. Hiyo ni incline push up kwa ajili ya kifua cha chini. Na push up nyingine ni elevated push up au incline push up. Hii yenyewe tunaweka miguu upande wa juu, kifua kinakuwa upande wa chini. Hii ina target upper chest, yani kifua chako cha juu na lower chest na upper chest. Kwa hiyo lazima ujue unapofanya push up zako unafanya zote ili kupata matokeo na muonekano mzuri wa kifua chako. Usifanye push up ya aina moja, inaweza ikakuonyesha.
Ili upate matokeo vizuri ni lazima hii sehemu yako ya juu hii usikubali iwe ndani. Mtu mwingine unakuta anafanya push up sehemu iko hivi, hii inakuwa lazima uweke core tight. Hiyo ni elevated push up ambayo ina target kifua cha juu. Sio hii moja tu, zipo nyingi, unaweza ukafanya. Hiyo ni pike push up ambayo pia ina target kifua cha juu. Na push up zote ukifanya hakikisha hii sehemu yako haidagi. Na push up nyingine ambayo ina target kifua cha juu, hiyo ni Hindu push up yenye ina target kifua cha juu pamoja na mikono. Ninachotaka kukumbusha ni kitu kimoja kwamba mazoezi yote ambayo yanafanywa gym unaweza ukayafanya nyumbani na ukapata matokeo mazuri hata usipohudhuria gym kila siku. Kitu kikubwa ni kuzingatia unayafanya vipi mazoezi yako. Sasa nishakuonyesha push up ambazo zinajenga kifua kwa kiasi kikubwa, yani target yake kikubwa inakuwa ni kifua. Sasa nataka nikuonyeshe push up ambazo zina target mikono kwa kiasi kikubwa. Yenyewe na mikono inakuwa iko, unaweka mikono hivi. Hii ni push up nzuri sana kwa kujenga mkono wa nyuma, ile triceps, mkono wa nyuma. Hii sehemu ni sehemu ya kuzingatia sana ukiwa unafanya push up. Usikubali, kataa kabisa. Hiyo ni diamond push up, ina target kifua na kwa kiasi kikubwa mkono wa nyuma, ni triceps. Na push up nyingine ni trips extension. Hiyo trips extension yenyewe pia ina target mikono na kwa kiasi fulani forearm unapata pia.
Mkono wa nyuma kwa kiasi fulani hapa utakuwa unaisikia, itakuwa inagusa kifua, lakini lengo kubwa linakuwa ni mkono. Na push up nyingine ni cross hand push up. Hiyo mikono inakuwa inapishana hivi. Hiyo na yenyewe ni top kwa ajili ya mkono wa nyuma. Ni cross hand push up. Hiyo ni tiger bend push up. Ni elbow bend, reverse push up, inajenga biceps. Symmetrical push up. Mkono mmoja unakuwa mbele, mkono mmoja unakuwa nyuma. Hii ni nzuri sana kwa sababu unapopeleka mkono mmoja mbele, mmoja unabaki, unakuwa unapata uzito zaidi ya mwili, kwa hiyo unakuwa una gain zaidi. Guys, push up ni nyingi sana, siwezi kumaliza kwenye video moja. Kitu cha msingi unachotakiwa kufanya ni kunifollow Instagram, natumia Faithsenics, na Facebook natumia Faith Fit, na YouTube natumia Faith Fitness. Kwa kaa karibu na mimi, tutazidi kuelekezana kwenye video nyingine ambazo zinakuja. Share video yangu, comment, kikubwa usahau kusubscribe kwenye channel yangu ili upate video zangu kila ninapo upload video.